Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Ametangulia Bwana vitani, kwani ndiye amini. Twendeni askari watu wa Mungu. Haleluya, tusimame tuimbe tena beti hilo hilo alafu tukae. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Ametangulia Bwana vitani, twende mbele kwani ndiye amini. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nazareti makambi 2021. Popote na Yesu nitakwenda. Maana unaweza mkawa mmesahau kwamba mko wapi. Tuko kwenye makambi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye makambi. Ni shukuru kwa vipindi vilivyotangulia tangu asubuhi, vipindi vya maombi, vipindi vya mgawanyiko. Yako mambo mazuri sana huko ambayo watu wanaendelea kuyapata. Lakini pia ni washukuru waimbaji kwa nyimbo zao, na ni washukuru mchungaji na kushukuru sana kwa somo ambalo limepita. Jina la Bwana litukuzwe. Kama ambavyo tuliangalia jana, tulijifunza juu ya kuwatambua vijana chini ya miaka 6 mpaka 9, kuanzia 4 mpaka 9, lakini tukiwa na makundi hayo mawili, vijana wa miaka 4 mpaka 5, lakini pia vijana wa miaka 6 mpaka 9. Na leo tutaenda kuendelea na mfululizo huu wa vyama katika idara ya vijana, tukiangalia chama cha watafuta njia ama Pathfinder. Hapa tunaona ni chama chenye umri kati ya miaka 10 mpaka 15. Chama hiki pia kinayo historia yake. Mwaka wa 1946 huyu John Hancock aliendesha mkutano wa vijana wadogo wenye umri wao, na ndio mikutano iliyowezesha kuendesha kwa programu za vijana wadogo kuanzia mwaka 1947 mpaka 1949. Na ilipofika mwaka 1950 chama cha PF kilianzishwa rasmi na General Conference. Chama hiki ni chama kama nilivyosema cha vijana kati ya miaka 10 mpaka 15. Kwa nini kuwepo kwa chama hiki? Madhumuni ya chama hiki ni kama ifuatavyo. Dhumuni kubwa la kwanza ni kusaidia vijana wajue kuwa Mungu anawapenda, anawajali na anawakubali. Kuwatia vijana wa PF moyo ili wagundue vipaji vyao, kuwasaidia waweze kuonyesha upendo wao kwa Mungu na kuwasaidia kutoa kipaumbele kwa wokovu binafsi. Pia kujenga hali ya kutambua, tathmini, kuthamini na kupenda uumbaji. Lakini pia jambo jingine la sita ni kuwafundisha PF kujua ujuzi maalum wa kuwasaidia katika maisha. Saba ni kuwatia moyo kuishi kiafya, na nane ni kuwasaidia kujizoeza na kujiendeleza katika mambo ya uongozi. Kundi la kwanza la PF inagawanyika pia katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni vijana wenye umri wa miaka 10 mpaka 12. Hawa ni vijana wadogo wakiwa wametoka katika umri ule wa miaka 9 na wanaingia katika ukuaji mwingine na tabia zao kutofautiana na zile za wale wa awali. Kwa hiyo tabia zao kwa ujumla Wana kumbukumbu kubwa, ni wepesi kujifunza, wana bidii sana kujifunza na kuchunguza vitu. Wanapenda hadithi na kusoma. Tukienda katika tabia zao kimwili, wanakuwa na afya njema, kasi ya kukua hupungua kwa sababu ya shughuli nyingi. Hawatulii kila wakati, wanapenda mazoezi na michezo. Katika tabia za kijamii, wanapenda ziara, hasa safari za kwenda maeneo mapya. Ni wepesi sana kuvutwa na watu mashuhuri. Ni wepesi kuamini mambo wanataka na kusikia, mambo wanayotaka na kusikia. Hupenda kukaa pamoja na watu wa jinsia tofauti na wana aibu sana. Lakini jambo jingine, wanapenda ushirikiano, lakini kila mmoja akidumisha kujitegemea. Humwamini mwalimu kuliko mtu mwingine yeyote. Katika tabia za kiroho, wanapenda sana mambo ya kiroho na kazi za kanisa. Na hivyo ni wakati mzuri kwa kanisa ama walimu ama wazazi kuwasaidia waweze kupenda mambo ya kiroho na kufanya kazi za kanisa. Wanapenda sana shughuli za kushuhudia. Na katika umri huu pia tunaona mgawanyiko sasa kulingana na tabia za jinsia zao. Wasichana katika umri huu wana tabia zifuatazo. Wanapenda na wanajisikia vizuri wanapotambuliwa na kukubaliwa kwa walimu, familia ama wenzao. Wanapenda kushiriki shughuli za nyumbani. Hayo hapo ndipo ambapo mzazi unapaswa kuhakikisha anashiriki vizuri shughuli za nyumbani. Tatu, wanaanza kujionea aibu na kutambua usichana wao. Wanaanza kuona aibu na kutambua usichana wao. Wanaanza kupendezwa na miili yao. Hilo ni namba 4. Wanapendezwa na miili yao, inaanza kuonekana mizuri. Tano, wanapenda kutembea ili kugundua mambo mapya. Sita, wanapenda safari za familia hasa wakiwa na wazazi wao. Wazazi, utakapoona binti huyu anaendependa kuandamana na wewe, usione shaka, ni wakati ambao umefika na ni tabia ya asili kwake kufanya hivyo. Na hivyo wakati mwingine umruhusu ili ajisikie mwenye furaha na kwamba anapendwa na mzazi. Wanapenda michezo na wanataka kushinda wakati wote. 8, hawapendi kuaibishwa. Hilo mzazi ama mwalimu ulizingatie. Hawapendi kufanyaje? Kuaibishwa. Yako mambo mengi sana unaweza ukaona unafanya, lakini usisubutu kumsema na kumwaibisha mbele za watu. Usisubutu. Wavulana wa umri huu wana tabia zifuatazo. Wao wanataka kukubalika kwa wavulana wa umri wao. 2, hujisikia furaha wanapowafanya wenzao kuwa wafurahi. Hivyo ni vijana ambao wakati huo wanapenda sana kufanya vituko na kuwafurahisha wenzao. 3, hujiona wamekomaa wanapoona misuli yao imekaa vizuri. 4, wanapenda vikundi lakini bado wana mategemeo zaidi kwa wazazi wao. 5, hupenda kuchunguza maumbile ya dunia. 6, wanapenda matukio ya maonyesho. 7, wanapenda kujitenga na wasichana. 8, wana wasiwasi juu ya uwezo wao. Wanataka kujisikia kama wanaweza kufanya vitu kama watu wengine ili wathaminiwe. 9, wana tabia za kutaka kutembea sehemu nyingi, kujua shughuli nyingi, kufanya mambo mengi na kujifunza mambo mengi na kujenga vitu na kuvijaribu. Kwa ni wakati ambao muda wote wao wako kwenye majaribio ya kufanya kitu na kukiona kama kiko vizuri na kimetengemaa. Kwa ni wakati ambapo tunapaswa kuwaacha na kuwafundisha zaidi ili waweze kuongeza uwezo wao wa kufanya mambo. 10, wanapenda kuona mambo yanatendeka kwa kufuata sheria, haki na ukweli. Katika hili mzazi kuwa makini. Kuwa makini kwa sababu gani?
Baba na mama, msifanye jambo lolote kama mmetofautiana mbele ya watoto hawa. Ndio mahala ambapo unaweza ukajenga chuki kwa mtoto akakuchukia ya kwamba wewe humpendi mzazi wake wa jinsi moja ama nyingine. Kwa hiyo anajenga chuki kwa sababu hapendi kuona mtu akifanyiwa tendo baya, na anataka sheria izingatiwe, anataka ukweli uwekwe wazi, usimuongopee kwa jambo lolote, anataka haki itendeke. Vijana hawa wa miaka 12, 10 mpaka 12. Tuangalie kundi la pili, vijana wa miaka 13 mpaka 15, ambalo pia bado ni kundi katika chama cha PF. Tabia zao za ukuaji kwa wasichana wenye umri huu, wao wanajisikia kupenda kufahamiana na wavulana wa umri huu. Kwa hivyo mara nyingi unaweza kuwakuta wakipiga stori na wavulana. Mbili, wanakuwa na mabadiliko yanayowachanganya katika dhamiri zao. Wanakuwa na mabadiliko ambayo yanawachanganya. Tatu, wanakaribia kutafuta vitu vipya nje ya familia zao. Kwa hiyo wakati mwingi wanaonekana wakipenda kuuliza na kuwa na marafiki nje ya familia. Nne, wanaamini zaidi marafiki au watu wa umri wao. Tano, wanakuwa na mfadhaiko, na mfadhaiko huu ni kwa sababu ya mabadiliko wanayoona katika mwili, kama vile tunavyoelewa habari za ukuaji wa kike, na pia katika baadhi ya maeneo ama viungo vya mwili kuongezeka. Wanapofikia wakati huo, basi wanakuwa na mifadhaiko. Yaani wakati ambapo mwalimu ama mzazi unapaswa kuwa naye na kumfundisha na kumtia moyo na kumwelekeza kwamba hili ni jambo la kawaida, wala asijisikie vibaya kwa sababu ni katika hatua za ukuaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi kuweni makini nao. Mfadhaiko mwingine anaweza asiweze kuumudu na akaendelea kuwa hivyo, akiendelea kufadhaika maisha yake yote. Kwa hiyo msaidie kuondokana katika hali hiyo. Wavulana wa umri huu miaka 13 mpaka 15, tabia zao ni kama ifuatavyo. Wanaanza kupenda wasichana wa umri wao. Mbili, wana tabia za kusikiliza rafiki zao. Tatu, wanaanza kugundua kwamba usalama wa kutegemea wazazi pekee hautoshi. Ndio maana wanakuwa na marafiki. Sasa mzazi, jitahidi sana kuhakikisha unafahamu nani ni rafiki yake. La, ukifanya mchezo katika umri huo, basi umemfanya kama yeye mwenyewe hatakuwa na uwezo wa kuchagua rafiki aliye mzuri, mwenye tabia njema, rafiki ambaye ni mwema, basi unaelekea kumpoteza mtoto huyu kumezwa na ulimwengu. Nne, wana akili zinazonasa haraka. Tano, wana uwezo wa kufanya mambo kwa maonyesho. Sita, wanapenda kazi na shughuli za pamoja. Na saba, wanahitaji uzoefu mpya. Nane, wanahitaji usalama. Wanahitaji usalama na pia wanahitaji uzoefu mpya. Sasa basi, hizi ndio tabia zao kama tulivyoona pande za wanawake, wasichana kwa wavulana. Sasa tunawasaidiaje ili waweze kuenenda sawasawa na jinsi tunavyotarajia? Mfano, hapa leo tuna moto unasema popote na Yesu nitakwenda. Kama tabia zao ni hizi, tusipojitahidi kuwachagulia marafiki, tusipojitahidi kuwa na uangalizi mzuri kwao, ina maana wanaweza kwenda tofauti na moto wetu. Badala ya kwenda popote na Yesu, wakaenda popote na nani? Mbona hapo hamsemi? Ehe, sasa tunawasaidiaje? Ili tuweze kuwasaidia, kuna neno moja ambalo linachukua ujumla wa mambo mengi.
Neno moja ambalo linachukua ujumla wa mambo mengi sana ndani yake. Na neno hili linaweza likawa msaada sana kwa vijana hawa. Na si kwa vijana hawa tu, hata kwetu sisi wote ambao ni watu wazima. Neno hili ni nidhamu. Gani? Neno gani? Nidhamu. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni mambo yote ambayo humpatia mtu msukumo wa kufanya yaliyokusudiwa. Mambo yote yanayompatia mtu msukumo wa kufanya yanayokusudiwa. Baadhi ya mambo haya ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, ili mtu awe na nidhamu ama kijana huyo awe na nidhamu, awe na mwenendo mzuri. Na hili nalo lina upana wake. Lakini jambo la pili, awe na adabu. Jambo la tatu, aweze kutii viongozi na taratibu zilizowekwa. Jambo la nne, awe na tabia njema. Jambo la tano, aweze kutenda mambo kwa jinsi ilivyokusudiwa. Na tukiwafundisha kwa namna hiyo, basi vijana hawa tutapata kundi la vijana ambao watakuwa wakiwa tegemezi zuri kwa wazazi wao, kwa jamii na kwa taifa. Leo ulimwengu unataka watu waaminifu, unataka watu watii, unataka watu wenye tabia njema. Hivyo kwa kuwajenga vizuri vijana hawa, basi ndipo wakati ambapo tunaandaa vijana wenye tabia zilizo nzuri kwa jamii, lakini pia kwa kanisa. Ndio mahali ambapo tunaandaa vijana ambao wataweza kuifanya kazi ya Mungu vizuri. Ndio mahali ambapo tunaandaa vijana waaminifu ndani ya kanisa na katika jamii na katika shughuli yoyote. Na hivyo unapokuwa unawafundisha vijana hawa, kwa mfano walimu wa madarasa yao, epuka sana uchelewaji. Unapochelewa na wao unawajenga kuwa na utovu wa nidhamu ya kuchelewa kufika mahala panapotakiwa kwa wakati. Lakini pia programu zao kuanza kwa wakati ni jambo ambalo chama hiki ni la kinidhamu sana. Kwa hiyo lifanywe kwa wakati mwafaka. Kanuni za kufundisha nidhamu katika chama cha PF. Chama kinapaswa kifanye kazi kwa kuzingatia misingi ya kiroho. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Chama kifanye kazi kwa kuzingatia misingi ya kiroho. Mbili, mahudhurio katika shughuli za PF yawe kwa 100%. Kwa mwalimu au msimamizi wao ahakikishe ya kwamba mahudhurio yao yanakuwa kwa 100%. Tatu, kuwe na vipindi vya kujadili jinsi ya kuboresha chama. Nne, panga marafiki pamoja. Tano, wakati mwingine fanya program nyumbani kwa mtafuta njia mmoja au mwingine. Sita, panga programu inayofaa. Saba, tathmini kazi ya mlezi wa kikosi. Nane, dumisha mshikamano kikosini mwao. Tisa, fanya mikutano mahali panapofaa, yaani mahali palipo safi, palipopambwa vizuri, penye hewa safi, pasiwe na joto kali sana na joto liwe la kufaa. Pawe mahali ambapo ni pa kutunza vifaa vyao vizuri, pawe na ubao mzuri wa matangazo, pasipo na usumbufu na kelele ama watu wanaopitapita katika maeneo hayo. Na ndio maana utaona kwamba kwa kuzingatia hili, basi mara nyingi tunapenda kuwapatia au tunapokuwa tunafanya mambo yao, basi tunaenda sehemu ambazo hazina watu, tunakambika huko na wanajifunza huko vizuri katika hali ambayo ni njema. 10, vifaa vya kutosha viwepo. Wawe na vifaa vya kutosha wanapokuwa wanajifunza. 11, fanya mambo yote yaliyopangwa, mfano michezo ama mahubiri, mijadala, nyimbo na safari za mafunzo. Hapo tunaendelea kuona ya kwamba ndiyo mambo yanayosaidia kujenga kanuni ya nidhamu kwa watoto hao. 12, toa nafasi kikosi ya kikosi kutenda kazi chenyewe ili kukipatia moyo wa kujiamini na ari ya kujiendeleza. Kwa hiyo wape nafasi ya kufanya mambo wenyewe na ukiwasimamia. Jinsi ya kuzuia matatizo ya nidhamu katika PF. Uwe na mipango pevu. Ukienda kwa kundi hili bila mipango, basi unajenga utovu wa nidhamu. Jambo jingine, usiende kwenye kipindi ama kuwafundisha bila kujiandaa. Ukikosea tu kidogo umewapoteza na watakuona si mwaminifu na hawatakuamini tena. Jambo jingine ni kuwafanya rafiki yao na uwajali na kuwafikia katika mambo yao. Na jambo lingine, uwe na tabia ya huruma na upendo kwao. Pia usiwe mtu wa kutafuta sana makosa. Wazazi wengi wamekosea sana kwa kundi hili. Kila wakati kuwatafuta makosa, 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 makosa. Inafika mahali wanamchukia mzazi. Kwa hiyo usipende sana kuwatafuta makosa. Na hata kama lipo umsaishe kwa njia ambayo ni njema yenye kueleweka vizuri. Uwe mvumilivu na ujiamini, lakini pia zungumza kwa uwazi na kwa mamlaka. Zungumza kwa uwazi na kwa mamlaka, lakini sauti yako isiwe ya kupiga kelele. Yaani unapompigia kelele yeye unamfanya tu kuone kwamba hakuna chochote unachokifanya. Utaongea, utapiga kelele, utapayuka hapo, lakini haujafanya lolote. Zungumza naye vizuri kwa mamlaka, lakini kwa sauti nzuri ya utulivu ambayo itamuingia na ataelewa na atafanya badiliko katika lile unalozungumza naye. Pia maelekezo kwa vijana hawa yatolewe kwa uwazi zaidi. Tumia sheria na taratibu na uwe na mfano. Uwe mfano kwao. Usipokuwa mfano kwao, basi hata unachokifundisha ni rahisi kueleweka, si rahisi kueleweka. Namna gani basi unaweza kuadabisha watoto wa umri huu? Namna unavyoweza kutoa adabu ama kutoa maelekezo ya kutia adabu katika umri wao. Jambo la kwanza, unapoadabisha, adabisha kwa kuonyesha njia na kufundisha upendo. Kwanza umuonyeshe upendo na ndipo umwadabishe. Mbili, wasaidie kuelewa kuwa adabu na nidhamu ndio utaratibu wa mbingu. Wakristo wenye adabu wanapendwa na Mungu na kanisa na serikali. Unapokuwa unamwambia hayo na unamwadabisha, basi anatoka akiwa ameelewa kwa nini unafanya hivyo. Tatu, ili kuwasaidia wakae na nidhamu, omba Roho Mtakatifu akupe hekima ya kuwafundisha nidhamu, na usije ukawafundisha msimamo wako na nidhamu yako bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunataka kuwajenga kiroho. Kwa hiyo ili tuwajenge kiroho, basi muda wote tujitahidi. Unapowaadabisha, unapowafundisha nidhamu, omba uwezo wa Roho Mtakatifu ili aweze kuwasaidia kuwa na badiliko la kweli. Lakini pia epuka ukali na vitendo vinavyodhalilisha visivyojenga nidhamu. Epuka nini? Ukali na vitendo vinavyodhalilisha. Epuka ukali. Yako mambo mengine mawili hapa ambayo unaweza ukayafanya unapokuwa unafundisha nidhamu katika kundi hili. Jambo la kwanza, muonyeshe kwanza kosa lake. Kubali kumuonyesha kosa lake kwanza, na ndipo uweze kutoa adhabu. Jambo la pili, fikiria mazingira ambayo anayolelewa. Yuko analelewa katika mazingira gani? Ndipo unaweza kumfikia na kumpatia adhabu inayofaa. Lakini pia zingatia hali yake ya kimwili na kiakili ikoje kwa wakati huo unapotoa ama unapotoa nidhamu kwa huyu kijana. Mambo ambayo unapaswa kuyaepuka sana wakati wa kumwadhibu mtafuta njia. Jambo la kwanza, epuka sana, usimwadhibu ukiwa na hasira. Usimwadhibu ukiwa na hasira. Jambo la pili, usitumie ukali na vitisho ambavyo hataweza kutekeleza. Utisho, ukali ambao hautekelezeki. Mfano, unamwambia jambo kwa ukali kabisa ambalo hata yeye mwenyewe hatalitekeleza. Epuka sana jambo hilo. Tatu, usimlazimishe kukiri mbele ya hadhara. Unamwambia umefanya hivi, kubali kama umefanya. Hapana, usimlazimishe. Unapofanya hivyo unamdhalilisha na haimsaidii chochote. Zaidi sana atakuchukia. Atakuchukia. Na jambo la nne, usimbakize nyuma baada ya vipindi. Unapokuwa anajifunza, kwa mfano ameenda ama amekuja darasani, mwalimu hakikisha asibaki kijana yoyote nyuma baada ya vipindi. Wote waondoke ukiwatanguliza, na waondoke kuelekea nyumbani. Maana unaweza ukawaacha, badala ya kwenda nyumbani wao wakaendelea kuwa na michezo yao, wakabaki katika eneo walilokuwepo. Tuangalie uongozi wa watafuta njia. Katika chama cha watafuta njia ama PF kuna aina mbili za uongozi, na viongozi wanaochaguliwa na kanisa na kuna viongozi wanaochaguliwa na chama, kama tulivyoona chama cha wavumbuzi. Viongozi wanaochaguliwa na kanisa ni mkurugenzi wa PF, mkurugenzi msaidizi wa wavulana na mkurugenzi msaidizi upande wa wasichana, katibu na mwazini wa chama, katibu msaidizi na mwazini msaidizi, na mshauri wa chama, pia kiongozi wa mambo ya kiroho. Hawa wanachaguliwa na kanisa kuwa wasimamizi wa chama cha PF. Wale wanaochaguliwa na chama chenyewe ni hawa wafuatao: walezi wa kikosi ama washauri, walezi wasaidizi, walimu wa masomo maalum, kamanda wa kikosi, mwandishi wa kikosi. Na viongozi wa kikosi ni kama ifuatavyo: mlezi, mlezi msaidizi, kamanda na mwandishi. Mambo gani unazingatia basi unapokuwa unachagua viongozi wa chama hiki? Mambo gani tuzingatie? Jambo la kwanza la kuzingatia ni uongozi wa zingatia kwamba kuna aina ngapi za uongozi. Lakini uongozi ambao unapendekezwa ni uongozi wa kidemokrasia. Tunaelewa kuna aina tofauti tofauti za uongozi: uongozi wa kidikteta, uongozi wa kiimla au laissez-faire, lakini uongozi wa laissez-faire, lakini pia wa demokrasia. Kwa hiyo tuwachagulie uongozi ambao ni wa kidemokrasia. Kwa hiyo kanisa, msifanye kosa. Unawachagulia kiongozi ambaye unamfahamu huyu ana tabia za kidikteta, ataenda kule kuwaumiza, halafu hatutakuwa tunawaandaa vizuri. Kazi za kiongozi. Kiongozi kazi zao ni kupendekeza malengo na kazi za kufanya, kupokea mawazo, maoni na mapendekezo, kufafanua na kuweka wazi mipango ya chama, kuwatia moyo, kushiriki hisia na wengine, kutatua matatizo katika kundi, kudumisha mshikamano ndani ya kundi, kutathmini maendeleo ya chama na kufuatilia maamuzi ya chama. Kwa walimu wa kundi hili, walimu wa PF, mwalimu wa watafuta njia anapaswa kuwa mtu aliye na anayefundisha ujuzi maalum au somo kama vile nidhamu, ufundi wa kambi na kadhalika. Wawe walimu wenye ujuzi. Lakini walimu huchaguliwa na chama na kupitishwa na kanisa. Pia walimu wanaweza kuombwa kutoka taasisi au mashirika mbalimbali kuja kufundisha kila ambacho kinatakiwa vijana hawa wajifunze. Na programu zao mara nyingi zinapaswa kujengwa katika mambo yafuatayo: mkutano mkuu wa maonyesho, kukutana na kuonyesha ujuzi mbalimbali waliojifunza, kwa mfano sanaa za mikono. Hili linaweza ni tukio ambalo linaweza kuchukua siku moja ama siku mbili. Jambo lingine katika programu zao ni lale ya PF ambayo wanakutana kufanya programu mchanganyiko na matendo mbalimbali ya vijana kanisani. Lakini tatu, katika kompri zao hapa wanakutana kwa shughuli mchanganyiko hasa za burudani, kujifunza mambo mapya, lakini pia kufanya mambo kwa vitendo zaidi. Na hili mara nyingi huchukua zaidi wiki moja ama zaidi ya wiki moja. Pia jambo lingine la kuwakutanisha ni lale za kuvisha pini. Ni programu ya kuvisha pini kwa waliojifunza na kukamilisha mahitaji ya darasa. Lakini pia wanaweza kukutana kwa ajili ya kufanya paredi za kimtaa kwa ajili ya kuwajenga mwili na kuwafanya kuongeza marafiki na kuwatia katika hamasa ya kuwa na umoja katika kazi. Tunapoelekea kumalizia, tuangalie makusudi ya kuwepo kwa chama hiki. Makusudi tuliyaona mwanzo, lakini pia yako mengine ambayo yanaongezeka hapa, kwamba ni kufahamiana, kujenga tabia ya kujitegemea, kuwa karibu na Mungu kutokana na kuona viumbe vya asili na uumbaji wa Mungu, kuwa wakakamavu, kujifunza kuishi porini, kujenga nidhamu na mambo mengine. Haya ndiyo makusudi yanayofanya vijana hawa wanachukuliwa, wanaenda wanatengewa eneo maalum kabisa kwa ajili ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wanapokuwa huko basi, nini cha kufanya? Vifaa wanavyotakiwa kuwa navyo wawapo kambini. Wawe na chakula cha kutosha, wawe na vyombo vya kupikia, wawe na vifaa vya kulalia kama godoro ama jamvi, mikeka, mashuka na kadhalika. Wawe na nguo sare za chama, nguo za mazoezi na nguo za baridi, viatu na soksi. Lakini pia wanapaswa kuwa na vifaa binafsi kama Biblia na kitabu cha nyimbo, mwongozo wa kujifunza Biblia, kalamu na daftari, kofia, redio, chandarua, sindano na uzi, kiberiti, dira, tochi na kadhalika. Vifaa vya usafi, anapaswa kwenda akiwa na chanuo, sabuni, taulo, mafuta ya kupakaa, mswaki na dawa. Lakini pia bila kusahau ndoo ya kuogea. Jambo la nane, wanapaswa kuwa na sanduku la huduma ya kwanza. Na tisa, vifaa vya kazi mbalimbali kama vile shoka, jembe, chepe, panga, kisu na kadhalika. Hivi vitawasaidia katika utendaji wa kazi wawapo kambini. Kundi hili la watafuta njia ni kundi zuri sana katika utendaji wa kazi za kijamii. Na hivyo ni kundi ambalo linaweza pia kulisaidia sana kanisa katika utendaji wa kazi za kijamii. Wanapokuwa wanafanya kazi za jamii, wanadhihirisha imani yao katika kanisa na katika jamii. Kwa hivyo tuwatumie. Lakini pia wanategemeza kazi ya Mungu. Wanafanya kwa kuitegemeza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo mwalimu ama mzazi unapaswa kuyajenga katika kundi hili: mazingira ya wazi ya kujieleza mwenyewe hisia yafahamike na yawekwe. Apewe kujieleza mwenyewe kihisia na katika mazingira yaliyo wazi. Mbili, mtayarishe kujifunza dhana ya Ukristo, awe mtu anayeweza kutumainiwa. Mfundishe dhana ya Ukristo. Tatu, uweze kuwatia moyo. Nne, zungumza naye kwa kuzingatia hisia zake, na pia uweze kuzingatia uamuzi na uwajibikaji utakao uchukua. Tano, mjengee mazingira yanayochochea ufahamu wake ili aweze kukua katika fahamu zake na katika akili zake. Sita, mwalimu onyesha uvumilivu wala usikate tamaa kwa vijana wa kundi hili. Saba, wape nafasi kugundua na kuonyesha karama zao. Wapatie nafasi kugundua na kuonyesha karama zao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Haya ndiyo mambo ambayo tunapaswa kuyafanya kwa vijana wa kundi hili la watafuta njia. Niwakaribishe kama yuko mtu ana nyongeza ama ana swali. Karibu.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Labda mimi nitakuwa na swali moja ambalo ninaweza kuomba niweze kusaidiwa. Nadhani kwa watu wengi, nadhani watu wengi tumepita utotoni tunafahamu. Kuna kipindi fulani inatokea pale nyumbani kosa limefanyika na walikuwa wanazungumzia kuhusu mzazi kumwadhibu mtoto, na unakuta mzazi hajui ile kosa amelifanya nani. Kwa anaita watoto wote pale nyumbani, basi ataanza fimbo, huyu huyu huyu, anarudi tena mara pili, kwa wote, kwa wote, anapiga fimbo wote mpaka mmoja aseme ni mimi ndio nimefanya kosa hili. Hii tunaiwekaje? Je, ni sahihi katika kumfundisha mtoto kwamba unapiga wote mpaka yule ambaye anakosa mpaka mwenye kosa? Hii imekaaje? Na labda nizungumze kitu kingine cha pili kuhusiana na ulikuwa unazungumza kuhusu kumwaibisha mtoto mbele za watu. Kuna hii pia inatokeaga muda mwingine unakuta labda kama baba au mama anaongea na mtoto mbele za watu, na mzazi anaongea kitu cha uongo kwa mtoto, na mtoto anafikiwa akili kwamba ni sahihi, na mtoto akikiri unasikia mzazi anasema kwa mimi muongo, kwa mimi muongo. Sijui kama umekutana nayo hiyo. Vipi hiyo imekaaje? Mtoto akili kwamba baba ni muongo ambaye atakuwa hajamtii baba yake na kama kumdhalilisha, au mtoto akubali ile kosa? Asante.
Wazazi, tumesikia swali. Karibuni kwa majibu. Tuko hapa tunashirikiana kujifunza na kujibu maswali. Karibuni. Je, ni kweli mtoto kosa likifanyika nyumbani adhabu itolewe kwa watoto wote walioko pale, ama njia gani itumike? Kuna mkono kule nyuma, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo swali ni zuri, ila lina pande mbili. Kuna wakati mwingine watoto, kwa mfano, kuna asali iko pale imetumika asubuhi na umeiacha jinsi ulivyoiacha, alafu unarudi sasa ile asali imeshuka chini ya kiwango pale ambapo ulipopacha, imeshuka kidogo, geji imeshuka. Na wale watoto kuna mmoja wapo aliyefanya kile kitu, alafu wakasema bwana wewe kula tu, sisi hatusemi, na pengine wamekula wote. Sasa wewe mzazi unaporudi lazima utauliza, jamani, hii asali mbona geji imeshuka? Ilikuwa nasoma 7, mbona na mbona 4? Sasa basi wewe cha msingi wewe usikurupuke, wewe waite waulize, jamani, mbona hii asali imeshuka? Nani ametumia? Ah, sio mimi, sio mimi. Hebu kwani wa kweli. Sasa mmoja ni fulani. Sasa basi wewe kama mzazi mwenye hekima, sio umeshaambiwa ni fulani, basi dili na huyo huyo. Ila sasa usimwadhibu kwa hasira, mkanye. Unajua mzazi mwenye nia njema, anayependa mtoto wake, ambaye sio dikteta, mtoto anapokosea, hata sisi wakubwa tunakosea, hata sisi wakubwa tunakosea vizuri. Sasa mtoto anapokosea, hebu kuwa na hekima, muonye, mwanangu, hichi kitendo ulichokifanya sio kizuri, alafu muombee. Usikurupuke kupiga tu, unapiga mwanao, unaweza kupiga ukamharibu mtoto akawa confused, yaani baadaye kuwa timamu akawa crazy, baadhi ya mishipa ikamwathiri. Kwa hiyo tuwe na hekima, watoto wanapofanya makosa tusiwaadhibu wote, twende tutumie tekniki fulani hivi za ustaarabu. Asante sana.
Asante sana kwa jibu hilo zuri.
Na ninaona kumbe mnafuatilia vizuri mafundisho. Sasa tuna swali lingine la pili. Swali la pili mmelisikia vizuri? Wote tumesahau. Haya, majibu. Ukiacha lile la kuadhibu, swali lingine limeulizwa juu ya vijana ambao wanafanyaje? Wasiokosea. Eti wasiokosea. Hebu rudia swali waelewe.
Swali lilikuwa linasema kwamba ni unakuta mtoto na mzazi, kuna kitu kimefanyika pale nyumbani. Sasa mzazi anamwambia mtoto kwamba labda ni hivi.
Uongo, anamsema uongo.
Anamwambia mtoto kitu cha uongo. Alafu mtoto anatakiwa akili kwamba ule uongo ni ukweli,
Ili amfeve mzazi aonekane amesema ukweli.
amfeve mzazi. Na mzazi wanajilinda kusema kwamba kumi muongo, kumi muongo au.
Haya. Hilo nalo tunaliwekaje wazazi? Na kweli haya yametokea. Hakuna mwenye jibu. Kuna mkono hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio mzazi, lakini ninajaribu kwa mawazo ambayo nafikiri. Nafikiri ile kanuni ambazo zimesemwa pale namna ya kumrudi mtoto huwa wakati fulani zinashindwa kutumika, na ndio maana inatokea hiyo hali. Mimi nafikiri kama ukimwita mtoto vizuri ukaongea naye kwa upendo, nafikiri unaweza ukaja kugundua kwamba huenda hakufanya na taarifa zake ukazikubali kwa mantiki hiyo. Lakini mara nyingi inapotumika ile hasira, mzazi anatoka huko ashafula, amejazwa na hasira. Kwa kweli pale kila ambacho mtoto ataongea itaonekana kwa zile taarifa ambazo mzazi amezikusanya na zikamfanya apate hasira. Kwa kweli hiyo hali lazima itafanya nini? Itatokea. Mimi nadhani hiyo ambayo amesema kaka iturejeze au iwarejeze wazazi kufikiri kwamba ni vyema kabisa kwamba kuchukua hatua hizi za upendo katika namna ya kumrudi mtoto, maana hata hivyo si kila wakati mtoto atakuwa sahihi na si kila wakati mtoto atakuwa anaongopa. Kwa hiyo iwe changamoto kwa wazazi kutumia kanuni bora za kumrudi mtoto kusudi zisitokee changamoto kama hizo. Asante.
Asante, muda wetu umeisha, lakini niongezee kwa kusema kwamba swali la mwisho lilikuwa linahitaji wazazi ambao wanasema uongo kwa watu wakubwa wenzao mbele ya mtoto, na wanataka mtoto athibitishe kwamba kila anachokisema ni ukweli, kumbe anaongopa. Kama mmenifuatilia vizuri, tumesema kwamba ni wakati mzuri wa kuwafundisha ukweli watoto wa umri huu. Kwa hiyo usimwambukize uongo wako, kuwa mkweli na usiseme uongo mbele yake. Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa mara nyingine kwa jinsi ambavyo umetufundisha. Haya tuliojifunza tusaidie kwamba tukayatende kwa vijana wetu, tukaandae kizazi kinachokutumainia wewe. Lakini pia yakatusaidie sisi kuongeza mahusiano mema na vijana wetu, na hatimaye tukaweze kuwa marafiki, na mwisho wa yote tukajiandae wote tukiwa na tumaini la kuokolewa. Mungu, asante kwa ajili ya kipindi kinachofuata. Endelea kututumia jinsi upendavyo na makusudi yako yakatimizwe, na wote tunaosikia baada ya kambi hili tuseme, Bwana, tulikuona ukinena nasi. Hivyo tunavyoomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Popote na Yesu nitakwenda. Kipindi kifuatacho ni ibada kuu. Karibuni kwa ibada.